Kipaumbele chetu cha kwanza ni elimu, elimu bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Lakini mara tu nitakapoapishwa, kitu cha kwanza ambacho nitafuta ni makato ambayo wanakatwa wahitimu wa miaka iliyopita kutoka kwenye Tume ya Elimu ya Juu. Nitafuta mara moja, kwa sababu hao ni wataalamu na sisi kama ADC tutakuwa tukiwatumia. Kipaumbele chetu cha pili ni afya. Afya itakuwa bure kwa wananchi wote. Afya itakuwa bure na madawa yatakuwa ni bure, kwa maana ya matibabu yote yatakuwa ni bure. Lakini pili, tatu, huduma ya uunganishwaji wa umeme nchi nzima itakuwa ni bure, ili tuweze kutoka kwenye asilimia 37 ya watu wanaotumia umeme hadi tufike asilimia 100. Hilo nitalifanya ndani ya kipindi cha miezi 3 kuanzia nitakapoapishwa. Tutahakikisha kwamba Tanzania nzima itakuwa imeunganishwa na huduma ya umeme. Lakini pili, nne, tutaondoa gharama za uunganishwaji wa maji nchi nzima. Maji yatapatikana, na kwa wilaya zile zenye changamoto kubwa za maji tutahakikisha kwamba serikali ya ADC itanunua magari ya kuweza kuchimba visima ili tuhakikishe kila Mtanzania ataweza kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini pia idara ya ustawi wa jamii tutakuwa na fao maalum ambalo litakuwa linaitwa Child Support Grant. Serikali yetu, kwa sababu tumejaliwa nchi ya Tanzania kuwa na rasilimali nyingi, madini, uvuvi na kila aina ya utajiri uliokuwepo kwenye gesi, tutatumia rasilimali hizo kuhakikisha kwamba kila mzazi ataweza kupata fao la kumlea mtoto wake hadi atakapofika umri wa miaka 18. Kwa maana hiyo tutaona kwamba familia nyingi ambazo wakina mama wanatelekezwa, tumeona watoto wanatupwa maeneo mbalimbali. Sasa tutakuwa tunaleta faraja. Sisi chama cha ADC tutaweza kuwasaidia wananchi wetu katika hilo na litafanyika nchi nzima.